نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن هذه الأجهزة التي دخلت في حياتنا فصنعت الكثير وغيرت الكثير وأتلفت الكثير، فقد تجاوز الناس الحد في الاستفادة منها حتى انقلبت إلى وسائل شر ووبال، فكم سببت من مشاكل وخصومات وفرقة وخلافات. أيها المسلمون، إن من أسباب حفظ النعمة تقنينها وتقنين استخدامها في محيط الفائدة المحضة. أرأيتم النار التي في بيوتكم، هل هي نعمة أم نقمة؟ بل نعمة عظيمة، ولكنها إن خرجت من محيط استخدامها المقنن سببت الحرائق العظيمة. فاتقوا الله عباد الله، واحذروا من الإفراط في هذه الأجهزة، فهي تخرب البيوت وتشتت الأسر. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Mada ya khutba ya leo sikuiteua mimi, ni mapendekezo ya watu kadhaa miongoni mwenu hapa. Wamependekeza tuzungumze ama tukumbushane, tuambiane mawili matatu kuhusu mada hii ambayo mtaka kuisikia. Mada yenyewe watu wa kimagharibi wameipa aina ya mkua digital cocaine. Cocaine kama mfahamuo, baadhi yenu waelewa kwamba ni aina ya uraibu muovu ambao mtu akiuzoea huwatia matatizo mengi katika maisha yake. Hiki kitu kimepewa aina hilo kwa sababu ya athari zake ambazo hufanana mno na watumizi wa uraibu wa cocaine. Kitu chenyewe ni hiki nyangalika kitoto tu kadiri ya kitanga cha mkono, lakini athari zake ni kubwa mno, na ni kitu kwa hakika ni kama zitu zingine inategemea matumizi ya mwenye kukitumia. Akikitumia kwa uzuri ni kitu chema, kitamfaidisha. Akikitumia kwa namna ambayo sio kuwa mzuri ni kitu kiovu, kitamwangamiza. Kitu chenyewe ni smartphone, ama kwa jumla mambo ya internet kwa jumla. Haya ni mambo ambayo yameingia katika maisha yetu na yamekita kabisa kwa muda wa miaka kadhaa, na kama nilionena yana uzuri wake mwingi, lakini pia watu hutumia aghlabi ya watumizi wa smartphone na zinginezo huzitumia kwa namna ambayo sio njema, si ndia mzuri. Sasa matokeo ya matumizi ambayo si mazuri ya zitu hizi yametuletea matatizo katika majumba yetu, matatizo kuhusu vijana, matatizo kuhusu baba na mama, na aina kadha wa kadha wa matatizo. Umevunda urafiki wa watu, watu walikuwa marafiki kwa nyaka na zikaka, wameharibu urafiki wao kwa sababu ya kusababisha hizi. Nyaka za nyuma, talaka ilikuwa kuna sababu tatu kubwa ambazo zilikisabiwa hizi ndizo sababishao talaka au ndio zivundao ndoa. La kwanza, matatizo ya kisenti, sababu za kiuchumi. Mfuko wa mume ukianza kukauka, ukipungua, huzalisha matatizo nyumbani. Ama ye mwenyewe pengine akiwa huziwia, hubana sana, hataki kutoa kile kitakikani wacho na uwezo unao, huweta matatizo nyumbani. Hili lilikuwa ni mua.
La pili jambo ilikuwa ni tofauti za vijana, mivutano baina baba na mama yule vijana ilikuwa sababisha sababu nyingine ya talaka mara nyingi. Na la tatu ilikuwa ni masala ya ngono, ikiwa hawatoshelezani, mmoja wao hamtoshelezi mwende katika masala ya ngono, huenda ikapekea talaka. Na katika hili swali la ngono bidhabt, wengi hawafunuki kwamba wana tatizo katika hilo jambo, kwa mayezi tulioyewa na makuzi tuliokulia nayo, huona mtu ni aibu kufunuka kuhusu tatizo lake lilonalo kuhusu ngono. Kwa hivyo tukosononeka sononeka ndani kwa ndani, astahimili, aiziwie mpaka akishindwa watengane. Lakini tatizo liko. Haya yalikuwa ndio matatu makubwa yaliokuwa yakisababisha talaka nyaka za nyuma. Lakini kwa sasa hii yao miaka 10 20 zilizopita, haya yote chembelecho kwa imevundiwa rekodi na jambo moya. Kulingana na data, yani tarkimu katika nchi za Ulaya, hasa Amerika, na mimi sipendi mno kunukuu mambo ya uzunguni, lakini ndiko mahali utapata data za mambo. Kwetu sisi jamii zetu hazina data kama hizo za mambo kama kila kitu wao kwao ni muhimu, na ukifuatia wakahesabu kwa nini, sababu, idadi ngapi ya mambo kama. Kulingana na data katika Amerika, mambo ya matatizo ya kidigitali, yani mambo ya internet na simu hizi mobile na namna hiyo, husababisha 60% ya talaka. Katika kila talaka 100 zikitokea ndani ya Amerika, huwa 60 zimesababishwa na mambo ya smartphone, zaidi smartphone sana. Kwa hiyo ni tatizo lataka watu walifikiria na kutatua. Kama nilionena, smartphone ama internet kwa jumla si kitu kiovu, lakini hutegemea matumizi. Mfano, tuangalie moto. Moto ni neema kubwa, na binadamu alipouyua moto aliweza kufanya mambo mengi yakawa sahali kwake. Alipofahamu moto, kuna moto, namna ya kuupata moto, mambo mengi yalikuwa sahali kwake. Alikuwa kila zitu ziwiti ziwiti kaweza kuzipika, alikuwa haisi kuswarifu chuma kayua kwa ajili ya moto. Lakini moto ule ule ambao ni neema kubwa katika neema Mungu aliwatumikia binadamu, ukitumiwa kwa namna ambayo sio, moto utageuka hasara kubwa na janga lisilokuwa na mfano. Huo ndio mfano ama mithali ya hizi smartphone. Smartphone hazina hatia, ni zombo, ni zitu, itategemea hasa wenye kuzitumia. Mbali na matatizo yake yanayosababisha kuvunjika kwa familia, aghlabi kisisi huona ni mtu kushika message ya mkewe na mwanamume mwingine, ama mwanamke kaona message ama picha, mambo namna hiyo, mawasiliano yasiyokuwa ya halali baina ya wanaume na wanawake, wenye wake na wenye waume pia. Ndio tunavyoona sisi, lakini kuna moya ambalo ni kubwa zaidi, kubwa zaidi katika athari za matumizi ya hizi smartphone. Jambo lenyewe ni ule mwendani wake mtu huhisi kwamba yeye humdharau, hamjali. Na hakuna jambo ambalo binadamu halipendi na jambo ambalo kwamba humuudhi na kumkera kuliko kuona hudharauliwa. Miaka kama 20 iliyopita kulikusanyika wataalamu wa lugha, linguistics, wataalamu wa sociology, watu wa elimu ijtimaa, wataalamu wa psychology wakadirikana, na wataalamu wa mambo ya digital. Lengo la madirikano yao ilikuwa ni kuzengea neno ambalo litaonesha athari ya dharau zipatikanazo kutokana na matumizi ya smartphone. Neno pia likabuniwa, wakalibuni neno ambiwa ina lake waliita phubbing. Phubbing yani P-H-U-B-B-I-N-G, phubbing. Neno hilo phubbing uliangalia katika makamusi kabla ya 2010 hulipati, halikuweko. Limeanza kuingia katika madictionary ya Kizungu 2012. Ni neno pia limebuniwa na ni muundo, limeundwa kwa maneno mawili, moja ni phone na la pili ni snubbing. Snubbing maana yake ni kumdharau mtu.
Na phone kama tujuao ni simu, yani dharau ambazo mtu huzihisi kwa sababu ya simu. Yani hii ni tatizo liko katika majumba, nayo husababishwa hata yale mambo mengine machafu machafu ya ambayo watu hupatikana nayo katika simu. Hili moya tu, athari yake ni kubwa zaidi, kwa sababu mtu yoyote ataka akizungumza na mtu akimuuliza yambo, awe ule azungumzao naye humtia akilini, ule unanao naye hukutia akilini, hukuangalia, hukusikiza, hukujibu kwa uzuri. Lakini mtu ambao shishie smartphone mkononi, ule aliyoko wavuni mwake huzungumza naye, yeye hatia hatanabahi kamwe, pengine hata ile amwambiao hayasikii, na akijibu ndio ndio, yeye uko tu hapo. Huyu mwandani wake huwa akihisi utwevu na huhisi kwamba mimi sina umuhimu kwa huyu kuliko ule azungumzao naye. Pengine yeye huiangalilia zibonzo tu, lakini wewe mwenye kufanyiwa yale utaona labda huyu huzungumza na mwanamke ama huzungumza na mwanamume ama huchati na fulani na halani na kadhalika. Kwa hiyo hii dharau aina hii imesababisha ina hasara kubwa sana katika jamii kuliko ile mangine yote ile yana hasara zake, na zile za pale kwa pale, pale kwa pale. Mtu akiona message mbovu, akiona picha zisizofaa katika simu ya mwendani wake, ataona kwamba pale kwa pale atareact, maanake ataona kwamba ile ni jambo ovu na ule hana kukana. Lakini hili la kudharauliana, yeye ule haoni kama amekukosea, haoni kama amekukosea, huona tu kwa nimefanya nena mimi mwenyewe naangalia simu yangu. Na hii imepunguza sana mawasiliano baina ya mume na mke sana katika majumba. Watu hawana muda tena wa kuzungumza mume na mke, wala kuelezana, wala kupumbazana, kushirikiana katika mazungumzo ya kawaida tu, hata mambo mengine mengine. Kwa hiyo sababu kubwa ni hizi smartphone, namna ambao tunavyozitumia kwa namna isiyo sawa sawa. Yani mtu kama tulionena, kuna ile dharau hamkula sasa, dharau ya kidigitali, dharau ya kidigitali. Yani wewe uko kwenye simu yako ama kwenye laptop yako, hutambui lolote lingine, umezama kabisa huko. Ule mwenzani wako ukaze uwavuni. Wewe una marafiki wa hewa hawapungui 200 300, wawasiliana nao kila siku kwa muda kadhaa mrefu na masaa humalizika, lakini watu wako wa karibu wa kuembeteo huna mawasiliano nao kabisa, huna muda, kwa sababu muda wako wote umeliwa na smartphone. Mpaka baadhi ya wanawake sasa huwa mkua smartphone mke mwenda. Smartphone baadhi ya wanawake wamezipaina huziamkua mke mwenda, manake mke mwenda humtukulia wakati wake ule mwendani wake. Kama kwako huyo kwa saa kadhaa kila siku, itabidi akate, hata kama ni kwa siri, akate saa 2 3, we humuoni, ambao ulikuwa ukimuona zamani, mara hukupa udhuruhunu, mara udhurule, hushopoka akenda. Sasa imekuwa yeye hatoki, uko nyumbani, lakini hamuko pamoja. Muko pamoja kiwiliwili chenu, lakini akili zenu kila mmoja kwa katika uwanda wake tofauti na mwendani wake. Kwa hivyo lazima kuwe na hadhari, lazima vitu kama hizi zidhibitiwe, mkubaliane katika moyo ambalo litasaidia kupunguza wasiwasi na shaka kwa mwendani wako, ni kwamba usiwe na password katika simu yako, ama ikiwa iko umpe password yako na yeye akupe yake. Sasa mkipana password, ngao ule mwenza kuwa na imani hana neno, kama alikuwa una maovu hangalinipa password, mpaka alipoamua kunipa ni kwamba hana mambo ambayo si mazuri, tapunguza ile makali. Lakini kila mmoja uziziwizie yake, hataki mwende aiue, hataki mwende angalie, kishika simu mbalaa ni zita, taka kupijanwa, uvundwa simu kila siku majumbani kwa sababu ya matumizi yasiyokuwa mazuri ya vitu. Kwa hivyo kuna haja hiyo, kwanza watu wafikiane pia ni saa ngapi simu kwetu marufuku, hakuna, ni zoni ambayo hakuna simu, saa kadhaa ikisikilia saa 3 usiku basi, kiwa umemaliza mazungumzo yako umemaliza, hukumaliza itabakia tu mambo ambayo hayana budi ya emergency yakitokea mbali, lakini mambo ya kuangalia angalia TikTok, Twitter, Facebook hizo na nyingine hakuna tena, wakati kadhaa ni basi. Na pia muafikiane Kwamba ama muafikiane kwamba simu yangu ni yangu na yako ni yako, hakuna kuulizana, hakuna kuingiliana, kila mmoja rabbi rabbi nafsi upande wao, lakini bora ni mufunukiane, kila mmoja apate simu yake huru kwa mwenzani wake. Sasa usipowata huru, ina maana wewe mwenyewe huiamini, waona atakufedhehi, atakuyua siri zako, atakuyua. Na sisi hunena kwenye Kiswahili, mzaha mzaha hutumbua wasaa, mzaha mzaha, yani mtaanza mambo kidhihaka. Wewe umeona ina la mwanamke kwenye mtandao, kwenye Facebook, umefanya tu katiti, pengine umetia tu ile like katiti tu, mwenzani wako umeona, wewe umemtilia huyu like, wapenda, umpendezwa na kitu gani kwake? Pengine komenti toto tu umeandika, yule mwenzani wako kiiona ameifasiri sampuli nyingine. Wewe uliandika utuchemelecho kunena kwa roho safi, joking, dhihaka tu, lakini mzaha mzaha hutumbua wasaa. Kwa hivyo mazungumzo ya watu ajinabi baina wanaume na wanawake, wanawake na wanaume, yawe ni kama mazungumzo ya kawaida, ni yale mambo ambayo mtazungumza kwa dharura. Uislamu haukuharamisha mwanamke kuzungumza na mwanamume, lakini umeweka zipimo, fala takhdhana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Hakuambiwa msizungumze, zungumzani, lakini kwa kadiri ya haja. Mtazungumza kwa yale mambo ambayo mnahitaji kuzungumza kwa kadiri ya dharura yake. Kwa katika mawasiliano ya simu pia yatakayawe namna, kila mmoja mwenyewe aiweke mipaka, ye mwenyewe aiweke mipaka kwamba mimi hapa sitoruka, kwa sababu mzaha mzaha hutumbua wasaa. Utaanza kikidhihaka dhihaka, mimi uteza naye tu, sina haja naye, hata sijali kamwe, lakini baadaye katiti katiti utasikia pale mahali tunenao anenao sikimbii huwa hayafukuzwa. Kitiliwa ndaro kishigino kitagonga kishogo hiki. Mwanzo taanda dhihaka dhihaka yao, mambo yote huanda yao yao, matoto matoto. Inna mu'dhama nari min mustasghari sharari, ule moto mkubwa ukawasha tange nzima kutokana na uti wa kibiriti ambao ni mtoto sana. Kwa hivyo hizi dhihaka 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 za wanaume na wanawake kupitia mambo ya simu na kadhalika, yatakikana zidhibitiwe, la sio zitaendelea kutuvundia majumba yetu. Kwa kumalizia, kuna baadhi yetu au baadhi yao hutafiti na kupeleleza simu za wendani wao. Hili halifai, kwa sababu kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia namna hii: ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Katika Surat Al-Hujurat nadhani ni aya 12. Mwongozo mzuri wa watu kuishi. Kwanza, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira minadh-dhanni, enyi mulo amin, epukani dhana nyingi, kwa sababu inna ba'dha dhanni ithmun, dhana nyingine ni dhambi moja kwa moja kumdhania mtu. Pili, wala tajassasu, wala tajassasu, msifanyieni ujasusi, kupelelezana, kupelelezana. Kuna ujasusi mambo yeo sasa, badala ya wewe kwenda kumtungia mtu, kumwandama ndiani, mwangalie amepita wapi, imetoka mingia duka lile saa ngapi, uende menanyani. Sasa haina haja wewe kulenga simu yake tu, uangalie simu yake saa ile zungumza na nyani, nyani imempitia, pengine ni mtu amempiga kimakosa, ile mkuliwa amekosea namba, wewe utaka kujua alikuwa iye namba hii ni ya nyani, alikuwa kupigia wewe wakati huu saa hizi. Ule alopiga hakuwa na nia mbovu na alopigiwa hakuyua kamwe, lakini wewe sasa kwa wasiwasi wako, kwa dhana ambazo ulizonazo, ambazo Mungu tayari ametuambia ijtanibu kathira minadh-dhanni, itakuwa umekwenda kubuni mambo mengi sana, hakuna utulivu majumbani, mtakuwa hamuna kueleana. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba tajasusi ni jambo halifai, halitaki, hata kama baina ya mume na mke. Tajasusi ni kitu hakitakikani, na kama tunenao kitafiti sharia, halali huwa haramu. Ukijaribu kutafiti tafiti mno yatakutumbukia nyongo, mambo yatakuharibikia, utaona huna raha tena, kila jambo kwako ni kero, kutia wasiwasi, hukuudhi na kadhalika. Kwa lazima tuwe na mipaka. Kuna kitu wazungu kiamkua art of distances, art of destination, yani kuwa na ni sanaa ya kuwa na masafa baina ya mtu na mwingine, kwa kuna masafa, mfai kwenda karibu sana mpaka mmeambatana kwa kila jambo. Lazima kila mtu mwatie na masafa kiasi fulani.
Distance, art of distances, kuwa na masafa baina yako na mtu. Wewe na mwana muwe na masafa kadiri kadhaa, umemwatia uhuru. Wewe na mzee wako muna masafa, wewe na mkeo muna masafa kiasi fulani, umwatie uhuru naye akuatie uhuru. Kuna mambo mengine ni very private, yani ya mtu hasa. Kila mmoja ana haja ya kuwa na mambo yake binafsi hasa, hataki hata mtu wa karibu aone. Si mambo maovu, lakini mambo ambayo mtu aona kwamba haya ni yangu mimi mwenyewe, ni hasa hususia zake, lazima mkubalie mtu awe nazo. Kama sura ambayo wewe hupendi mtu akuingilie katika baadhi ya mambo, na yeye pia hapendi kuingiliwa katika baadhi ya mambo. Mwisho ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma ya Mtume kubwa sana, tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi asema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an yatruqa ar-rajulu ahlahu laylan yatakhawanuhum au yatalammasu atharatihim. Hadithi sahihi mpokea na Muslim, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, aliziwia, alikemea an yatatarraqa ar-rajulu an yatruqa ar-rajulu ahlahu layla, mume asende nyumbani kwake usiku kwa ghafula. Yani hii alizungumza hadithi hii Mtume sallama wakati mmoja masahaba walipotoka safari wakaingia Madina usiku, akamwambia msende majumbani usiku ghafla. Yatakhawanuhum, kwenda kuangalia na kuwapeleleza wamefanya lolote la makosa, wamemfanyia khiana, ametia mtu nyumbani. Yani yatakhawanu, itokana na neno khiana. Yani wewe ukienda nyumbani kwako kwa ghafula, hukumuyulisha kwamba mimi yao, umekuwa kisirisiri, umengoja paka usiku umeingia ndio henda ghafula, na takwenda kumpata hiyo tamdirika ng'ombe matindioni, huko kutoaminiana. Na ikiwa umesikilia hapo yao kutoaminiana, kuna maisha ya aina gani ya ndoa? Yani ndoa ni kuaminiana, lakini ikiwa umesikilia mahala humwamini mwendani wako mpaka kiasi hiko, ya kuna haja gani ya kubakia pamoja? Kisa mwisho alikamaliza, au yatalamasu atharatim, ama huzengea yale kuteatea kwao. Amefanya kosa katiti, uende utafiti, uzengee, umuulize, ameingia nyani hapa, ametoka nyani, ulikwenda wapi, ulipitia mambo kama mambo matoto matoto mengine. Lazima watu wawe wafumbie mato katika maisha, la sivyo hatutoweza kuishi maisha ya utulivu ambao Mwenyezi Mungu alituambia wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hakuna mawadda kwa watu wasioaminiana, hawawezi kuwa na mawadda yoyote ile kupendana na kusafiana. Ikiwa hamuaminiani hamwezi kuwa na mawadda. Kwa hiyo smartphone ziko katika maisha yetu, ni ala, ni zombo, lakini tuzitumie kwa kuyua na kwa hadhari, hususan majumbani. Hizi sigara watu wavutazo, si tukiinukia zilikuwa hazina filter. Filter ni kile kitujio kiwekwa juu la sigara kile, lakini walipoona wataalam kwamba sigara zina madhara mengi, wakaweka filter kupunguza athari ya ile nikotini toka kwenye sigara. Pia hizi mambo ya simu hizi kuna filter zake za kuweza kupunguza baadhi ya madhara yake. Kwa hiyo vijana hasa watakawaekewe katika zile namna watumiao, kuna programu hutiwa katika simu kaweza kukontroli baadhi ya mambo ambayo si mazuri, hutaki wanao wayaone wayafuatie, waweza kutia na vijana wakatumia simu zao bila kudhurika sana kuliko kuwata simu waziwazi kabisa kabisa. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.